Swali la leo.
Je, talakini ipo? Hapa panataka darsa pana, lakini kwa kuwa najibu tu kwa kifupi kifupi, naomba kuelezeni talakini ipo. Je, talakini ipo? Maal asafi shadid, wamekuja watu na kitu kinaitwa tashkik. Yani watu walikuwa na mambo yao, walikuwa na shughuli zao, wakatokea watu wamekwenda kusoma, waliporudi wakaanza kuwatia shaka. Jambo la kusikitisha hili, yani kuulizwa swali kwamba talakini ipo na watu kuwa na mizozo kuhusu talqini. Yani mnakuwaje kuwaje mna wasiwasi wa talqini? Watu sisi wa mwambao, Waislamu sisi wa mwambao wa Afrika Mashariki, ambao tuna asli ya Uislamu kutoka mababu na mababu na mababu, bali kwa ibara nyingine nyepesi, Uislamu umeingia kwetu baadhi ya riwaya kabla ya kuingia Madina. Hii shaka ya talakini ipo, tunaipataje? Lakini mnapatapataje shaka wakati Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi alikuwa anasoma talaqini, Sheikh Ali bin Hamid Al-Buhri alikuwa akisoma talaqini, Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi alikuwa akisoma. Kwa nini tunapata shaka ya talaqini? Haitoshi ya kwamba hao ni hujja, walisoma talaqini. Sasa talaqini ipo na riwayat za Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Talaqini na kumsomesha maiti sio mara moja, si tunamsomesha maiti mara mbili. Pale chini tukashamtia kwenye mwenandani, tunamuuliza, tunamwambia, tunamsemesha pale, tuambie bwana, watakuja malaika wawili, kuwa makini. Wakikuuliza bwana wako ni nani, usibabaike, waambie bwana wangu ni Mungu. Mtume wako ni nani? Waambie Muhammad ndiyo mtume wako. Imamu wako ni nani? Waambie Ali bin Abi Talib na maimamu 11 ndio imamu wangu. Kitabu chako ni nini? Waambie ni Qur'ani. Fala takhaf, usiogope, wala tahzan, wala usihuzunike. Na baada ya hapo akashafinikwa, akashafukiwa huku juu, tunamlakinia tena mara ya pili, bwana usibabaike. Wakija wakikuuliza tu imamu wako ni nani, waambie imamu wangu ni Ali na maasumina 11. Imamu wako wa zama ni yupi? Ni Alimamu Lhujja. Kitabu chako ni Quran, wala usibabaike. Ala kulli hal. Sasa kwa hiyo talakini ipo, haina mushkeli wowote. Lakini vile vile kwa haraka haraka, Ibnul Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Ar-Ruh ameigusia talqini akasema hivi: waqad suila anhu ay an talqin al-Imam Ahmad rahimahullah fastahsanahu wahtaja alayhi bil amal. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya amewahi kuulizwa al-Imam Ahmad bin Hanbali kuhusiana na talaqini ipo, inajuzu, fastahsanahu, akasema ni jambo zuri, imepokelewa kwenye hadithi hasan, haina tatizo, wahtaja alaihi bil amal, unaweza ukafanya wala usiwe na mushkili. Kwa hivyo si kama inavyosemwa na wengine kwamba hadithi ya talaqini ni hadithi huwezi ukaifanyia kazi au ni hadithi dhaifu. La, istahsanahu wahtaja alaihi bil amal. Wallahu a'lam. Swali la mwisho kwenye kikao chetu cha leo ni swali na mahusiano hiyo hiyo na talakini, linasema hivi: faida za talqin ni zipi? Na je, imepokewa katika hadithi sahihi? Faida za talqini ni nyingi. Katika faida za talqin, kwa kuwa tumeshathibitisha maiti anafahamu, maiti anaelewa, maiti anahisi, maiti ana akili, maiti ni mwanadamu. Tunachokifanya tunamkumbusha asije akasahau. Jambo zuri, tunamkumbusha anayefahamu, anayeakili, tunamkumbusha, tunamlakinisha. Lakini si hivyo tu, Katika talqin kuna dua vile vile. Katika dua, katika talqin, miongoni mwa mambo yaliyopo kwenye talakini na dua, Allahumma thabbituhu bilqawli thabit, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ni dua. Lakini si hivyo tu. Maiti anaposomeshwa, anapolakinishwa, Munkar na Nakir wanasema bwana, twende zetu tuondoke. Huyu ashafundishwa, unamuuliza nini? Huyu ashafundishwa kwamba wakikuuliza hawa man rabbuk, sema Mwenyezi Mungu ndiyo bwana wangu. Nani mtume wako? Sema Muhammad ndiyo mtume wangu. Wamekushafundishwa hawa, huyu amekushafundishwa. Kwa hivyo Munkar na Nakir wanafanyaje? Munkar na Nakir wanaondoka kwenye kikao. Na bahati nzuri hadithi ya talaqini, Al-Imamu Sanaani kwenye kitabu chake ambacho tunasomeshwa kwenye madarasa zetu huku, Subulu Salam, kitabu kizuri cha kupendeza, anasemaje alipoitaja hadithi ya talaqini? Akasema wa isnaduhu salih. Al-Imamu Sanaani, wama adraka man huwa Al-Imamu Sanaani, anasemaje? Anasema sanadi ya hadithi inayosema talakini ipo, haina tatizo, isnaduhu salih. Na vile vile Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika At-Talkhis naye amesema vile vile hadithi ya talakini haina tatizo. Katika mambo mazuri yaliyoko kwenye hadithi ya talakini aliyoitaja Al-Imamu Tabarani katika mujamu wake katika hadithi ya Abi Umama, anasema anapokufa mmoja wenu mkamfukia, basi na asimame mmoja wenu juu upande wa kichwani kwake pale kaburini. Hadithi hiyo. Alafu asemeje? Ewe fulani ibnu fulani, fa innahu yasma' wala yujib. Anasikia. Jalala bin Hamid anasikia lakini hajibu. Alafu aseme tena mara ya pili, ya fulanu ibn fulani, ewe fulani mtoto wa fulani. Anasemaje? Hebu tuongoze, rahimakallah. Maiti anasema tupe muongozo, hebu tueleze unasemaje, Mungu akuongoze. Lakini nyinyi ndiyo hamsikii. Sema hivi wakati wa talakini, hebu kumbuka ile ahadi uliyokuwa nayo duniani, nayo ni shahada ya an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba wao umeridhia Mwenyezi Mungu ndiyo Bwana na Uislamu ndiyo dini na Muhammad ni mtume na Qur'ani ndiyo kitabu. Qur'ani ndiyo kitabu, Qur'ani sio imamu, na Qur'ani ndiyo kitabu. Mwisho, fa inna munkaran wa nakiran yataakharu kullu wahidin minhuma wa yaqulu intaliq bina ma yuq'iduna inda hadha wa qad luqina hujjatuh. Munkar na Nakir wanasema tuondoke, tusibakie hapa. Kwa nini? Huyu amekusha someshwa.